Akina baba. Kwa njia moja tunaweza sema hao akina mama ndio wamefukuza bwana zao. Si wao wamesema baba wametoroka nyumbani? Kama vile kuna huyu alisema tunaweza anza kulisha nyoka mwisho ikafanya nini? Ikatumeza.
Hebu ngulize, unakubali kwamba wababa wamefukuzwa kwa nyumba zao?
Ndio.
Amen. Tuendelee. Tuendelee.
Sasa ulianza na swali ndio tuone vile wababa Wameumizwa.
Wamefukuzwa.
Umeuliza kuna kijana na mzee. Nani anawekewa chakula? Ni kijana.
Kijana.
Na mzee awekewi chakula. Sasa saa ingine wazee wanawekewa, sasa tukatai. Lakini hata ukiwekewa sahani unaangaliwa na jicho nyingine kali sana. Mpaka unaanza kuogopa nyumba ikiwa yako. Inachangia mzee anaanza kuona haya kwa nyumba yake. Nyumba mwenyewe kaitafuta, lakini mama ameanza kukua, akiona watoto wake wakikua, anaanza kuchukua boma kama Kama yake.
Kama yake.
Saa hii ndio uone akina baba wameumia. Saa hii ukiangalia hapa akina mama wengi ni wajane. Bwana zao wamekufa. Ukiangalia hapa akina mama wengi bwana zao wamekonda. Wao ndio wamenona. Ukweli ama si ukweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo akina mama ndio wamechangia kubomoka kwa familia, kwa nyumba.
Kwa nyumba. Yes.
Sababu badala ya kujenga na kushikamana na wazee wao, ndio wao wenyewe wakaiporomosha. Wanafuta kwao wakidedekeza upande wa watoto, wakiona bwana watoto wanaendelea kukua, wache tupuuze mzee, tulie kwa watoto. Kwa hivyo akina mama ndio wamechangia sisi wazee Tumekonda na tumetoroka boma.
Kutoroka.